Hii nchi tunaibadilisha
God have mercy upon us.
na itabadilika tukiona, na itabadilika watu wakiendelea kusema hatuoni.
Anytime he goes outside the Mount Kenya, he will say, Wakabila, watu ya chuki, referring to second deputy president and Mount Kenya people. Now, Kenyans are angry because they're asking, why is it that you are against us? Why this violence in one part of the country? Fred, can I ask you a logical question? How can the second deputy president, he has a lot of base in Mount Kenya, go and sponsor violence against Maguna Supermarket, Quickmart, Naivas, businesses owned by his own people? What is the logic?
William Ruto ako kwa serikali miaka 2. Tuko na barabara, tuko na Mwai Kibaki Hospital, tuko na affordable housing, tuko na soko tatu. Tukimaliza miaka 10 na William Ruto, tutakuwa namna gani Othaya?
We are going to change this nation. So mimi nataka niwaeleze kwa sababu watu wengi ni wale Thomas. Oh, mnasema ati Yesu amefufuka, ako wapi? Mbona hatujamuona? Thomas ni wengi dunia hii.
It is only one answer. This is state-sponsored violence against the people of Mount Kenya, so that there is a lot of anarchy and the other people are being asked to see, look at these people are fighting me because they want to remove me from power. You are the one who removed Riggy G from power. He never resigned. It is you who kicked him out. So please deal with the consequences. It is the Mount Kenya who gave you 47% of the votes. But you decided to do the politics of betrayal and conmanship and deceit. You kicked him out. So you cannot come and sponsor violence against your own people. That is why the president is angry, because all these scripts are falling down. People can see through that people have been transported through the leaders of that area to go and literally do. But I want to tell our leaders, please don't be used to attack your own people, because it's going to be counterproductive. So he is angry because, one, whatever is happening is going to fail. The Honorable Mukunji is being tried at Kahawa Law Courts on terrorism charges. I can tell you, Fred, before God, if you attack somebody who is humble and who is innocent, God will come through for them. We are going to go back to court today. Wanjiku Thiga, Kawanjiru, all the young people about 40 now who have been charged with terrorism. Imagine young people charged with terrorism. We are going to fight for them. We are going to win. That's why he's angry, because whatever he has been planning is falling flat. So we are asking, what is the way forward, Fred? Please let the president calm down. Agree he is still the president. Don't do this tribalism thing again, because in any case, moving around the country to Kamba, to Kisii, to Masai, to whatever, to Western, that is nationalism.
Hello? Tukikaa miaka 10 kwa William Ruto, Othaya itakuwa namna gani? Hello? Nimwambie mimi sitakai kurudishia mtu maneno, lakini nimwambie kusema ukweli, na tuseme ukweli kabisa. Mimi tulikaa na Mwai Kibaki, na mimi ndio mtu wa mwisho kama Kibaki hajakuwa president. Tumekaa na Mwai Kibaki hapa Othaya, na tulimaliza hapa, tukapeleka makaratasi hapa mpaka akawa president. Mtu mwingine alikuja hapa akasema nyinyi hamjui kuchagua watu, atakuja kumuonesha vile mtachagua watu hapa Othaya. Hello? Mnataka mtu akuja muoneshe mtu akuchagua? Hello? Huyo mtu. Hello? Mnajua nimwambie kitu moja? Nimwambie.
Hii jaribuni hii ilikuwa hapa wakati Kenyatta ni rais. Ilikuwa hapa wakati Moi ni rais. Ilikuwa hapa wakati Kibaki ni rais. Ilikuwa hapa wakati Kenyatta Junior ni rais, lakini imekumbukwa wakati wa William Samoei Ruto. Mbona tuogopa kusema ukweli? Ama nyinyi mshachochwa? Manake kuna watu wanachocha watu huko, wanachocha watu. Oh, kama kuna watu wamekuwa hapa zamani, kumekuwa na manaibu wa rais, tumekuwa na mavice president, tumekuwa na mawaziri, tumekuwa na watu wakubwa ambao hao ni wapinzani wa William Ruto. Leo walikuja hapa jaribuni, walifanya kitu hapa jaribuni, walifanya kitu hapa pwani. Leo iweje ati wao ndio wema sana? Vipi?
Leo hii katika Kilifi hii tumetembea, mimi na gavana tumetoka kuangalia mradi wa kuweka kamba na samaki. Watu wetu, ndugu zetu, wanabadilisha maisha, wanakuwa matajiri. They are making every 3 months 4 million shillings under the government of William Samoei Ruto. Ama mwelewe hiyo? Hapa Kilifi hapa ukishuka hivi tunatengeza a fish landing site, bandari ya samaki na barafu na soko na value addition na maboti under the government of William Samoei Ruto. Vipi bana? Vipi bwana, siwaelewi? Barabara hii yajengwa hapa under the government of William Samoei Ruto. This region hii ya Pwani imebenefit pakubwa kwa serikali ya Ruto. Kuna watu wanapiga kelele, wewe could you imagine? Fikiria katika ndoto zako, Kilifi hapa Tezo kunajengwa nyumba kubwa nyingi za social housing ama low cost housing kwa sababu ya watu wa Kilifi. Then you tell us ati oh, huyo hafai, huyo sijui nini, mukwende muame. Sisi kama jimbo la Pwani tutasimama kidete bega kwa bega na William Ruto 2027. Ikifika 2032 hata sisi twakitaka hicho kiti.